An anti-drug abuse campaigner cycling from Moyale to Busia has challenged security officers across the country to intensify efforts to stop drugs from entering Kenya.
Nilichagua kuchukua Marsabit Sub County kule Moyale hadi Busia kwa maana niliona mpaka zetu ndio inaleta mihadarati mingi katika taifa letu la Kenya. Kwa maana taifa letu ni nchi ambayo ina sheria. Hawezi pata hizi mihadarati kama bangi zinakuzwa huku katika taifa letu. Inakuzwa katika taifa ngeni na taifa jirani ambazo zinapata kuingia huku. La pili, jukumu langu la kuchukua hii nafasi ya kutembea kwa basikeli hadi hapa na kuelekea kule Busia juu ya mihadarati ni kule kupoteza ndugu yangu mpendwa. Nilimpoteza mwaka wa 2023. Alitokea kule Mombasa, akawa ameathirika na mihadarati ya cocaine. Na alipoletwa huku Siaya, tulifikiria huku Siaya tunaweza kuwa tumemweka palipo na usalama ya mihadarati, lakini wapi, alipata kupenya na akapatana na wale wanaotumia mihadarati pia, wakamwambukiza, wakamweka kwa mihadarati ambaye ni chang'aa. Unakuta ukitumia cocaine ama ukitumia mihadarati mawili pamoja inakuja na lete crackdown katika mwili, na hapo ndio ilipatikana na tukapata kumpoteza na aliaga dunia mwaka 2 iliyopita. Na ya pili, kule Marsabit mahali ninapofanya kazi ama ninapotulia kule, unakuta ile county imekuwa ni county jirani ya taifa la Ethiopia. Unapata bangi zinapita kwa wingi sana, na ninashangaa sana, unapata bangi inatoka kule Ethiopia inapata kuja paka Busia ama inakuja paka hapa Siaya. Haya, kaunti ya Busia ni kaunti ambayo ni jirani na taifa la Uganda. Bangi inapata kuingia, inaambukizwa na inapata kuingia kwa katika wanafunzi wetu.
Fredrick Ochieng, a resident of Marsabit County, embarked on the sensitization campaign to create awareness about dangers of drug and substance abuse as well as the illegal sale of drugs.
Na taifa inajengwa na generation ambaye inakuwa. Na tukinyamaza kama taifa tutakuja kupoteza hii generation, kwa maana imekuwa ni generation ambayo imetekwa nyara na hii mihadarati. Nilikuwa nimepanga kupitia kaunti 14, lakini ikafika mahali nilipofika kule Kirinyaga, Deputy County Commissioner aliponiona kwenye mtandao, aliniona kwenye mtandao na akakuja akanisimamisha, akaniomba nipate kuingia Kirinyaga, ikawa ni kaunti 15. Katika mashule mpaka leo hii nimetumia shule 105 sasa hii. Hii ni 105. Nikitoka hapa ninapata kuelekea kule Ugenya itakuwa 106. Kanisa ambazo nimepata kutembelea ni kanisa 15 sasa hivi.
Ochieng called on officers tasked with guarding the country's borders to step up and prevent the infiltration of drugs, illicit brews and other banned substances in the country. He warned that unless stricter measures are taken, many young people will continue falling victim to drug abuse. Speaking during a stopover at Siaya Township Secondary School while en route to Busia, Ochieng said his journey also focuses on engaging students, many of whom have been affected by drug and substance abuse. He noted that schools are a key target in the awareness campaign as young people remain among the most vulnerable groups.
Imekuwa ni changamoto ninapotembelea mashule, wanafunzi wanakuwa very innocent, wanatoa uhusia wao juu ya mihadarati. Wanasema kuna masheria tumewekewa kwenye taifa la Kenya, basi pate kufunguliwa wakati ile imewekwa. Lakini katika taifa letu la Kenya unapata serikali ndio rais wa taifa amejitolea mwanga kupigana mihadarati haya, lakini wanaomsaidia kwenye kazi ndio wanamlet down. Unakuta wale polisi waliopatiwa authority ya kuongoza kupigana mihadarati, hawa ndio wameingia kwenye mihadarati, wanapokea hongo. Nasemanga wakati mwingine wewe unapoona mtoto mwenzio akiaga ukipokea hongo, je, wako yuko salama? Ninaomba maofisa wote wanaopatiwa mshahara wa Mkenya, angalia hawa wanafunzi, hawa ndio kizazi wao wa kesho. Please tusimame, tuache kupokea hongo, tupokee utu wa binadamu, tuokoe taifa letu kutoka mihadarati.
Siaya Township Secondary School Senior Master and Head of Guidance and Counseling Noah Onyango praised Ochieng's initiative, saying it highlights the need for collective responsibility in protecting learners from the dangers of drug abuse.
Drug and substance abuse is a problem. It is a problem. There are students, many who are actually using drugs. But the problem with them is that they don't open up. None of them will open up and come for counseling. So as a school, we are grateful for your coming because we think that there is going to be an improvement. There will be an improvement. It's a good initiative. In fact, even at one time, NACADA also came and they also managed to talk to the students And since they came, we have seen some improvement. Parents have a role. In fact, in a day school, they have a big role because they're the people who stay with them most of the time. After school, they're with the parents. Over the weekend, they're with the parents. So the parents have a very big role to play. They also need to talk to their children. In fact, in homes where there's discipline, most of the kids coming from there don't use drugs. But where there is freedom, those are places where we get students who actually misuse drugs.